Sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina
Amin.
wa shifaa'a sudurina wa jilaa'a humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana.
Amin. Amin ya Rabb. Amin.
Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-laili wan nahari ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna ya rabbal alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tena kwa mahaba yake makubwa na mapenzi yake na rehema zake kwetu, na kwa taufiki yake sisi tuliokuwepo hapa tumebahatika kukutana tena katika darasa yetu ya uradi wetu wa kila mwaka unapofika mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah. Darasa yetu imeanza miaka mingi nyuma hii, takriban tangu mwaka 90. Tulianza darasa hii tangu mwaka 90. Wachache hapa na waona tulioanza nao mbali. Lakini tulianza mwaka 90 na asili yake ilianzia baada ya magharibi na isha, tunafanya katikati hapo. Tulipofika mwezi wa Ramadhani wa mwaka ule tukaunganisha, hatujaiacha mpaka leo, na leo tutaanza sura Yasin. Tusemeni alhamdulillah. Na wengi walikuwa wamenipigia simu tangu asubuhi, vipi darasa inaendelea? Nimewaambia darasa itaendelea mpaka siku nitakapotoka roho, lakini na hakika baada yako atatokea wa kuishika mpaka Mungu atakapoichukua dunia yake. Semeni inshallah. Wala usipate tabu wewe, maadamu ukisikia niko hai njoo darasani mwezi wa Ramadhani. Inna amrana hadha minal mahdi ila lahdi.
Aiyo.
Walisema watu kuhusiana na jambo la kusoma elimu. Inna amrana hadha, kwamba jambo letu hili la kusoma minal mahdi, tangu tupo katika kitanda cha uchanga. Najua kile kitanda cha mtoto mdogo kile, tumeanzia pale ila lahdi mpaka tutakapotiwa katika mwanandani. Sasa inshallah kusoma kunataka muwadhaba, na jambo lolote Mwenyezi Mungu analipenda lenye muwadhaba. Muwadhaba maana yake nini? Kudumu nalo, ili jambo likulipe upate kabuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lifanye mpaka siku utakapoondoka ulimwenguni. Ukiliachia kati tu, basi na nyewe linakukuta. Na wengi sisi tunafeli hapo. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam anasema, ahabbul a'mali ila Allahi adawamuha wa in qalla.
Tendo linalopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lile linalodumu zaidi katika matendo ya mtu, wa in khalla, japokuwa kwa uchache. Kama una uradi wako mwenyewe kila siku kusema subhanallah, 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 kwa mfano mara tatu tu, uzidishi ya 4 na ya 5, mara tatu tu, subhanallah, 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 basi. Kesho tena subhanallah, subhanallah, kwa mfano ukafanya hivi kila siku mpaka siku unaondoka ulimwenguni, hii itakulipa na Mungu anaipenda sana. Tumeelewana vizuri? Sisi tunafeli katika kufanya mambo kwa wingi kipindi kimoja, kisha tunayakatisha. Niliwahi kusema mwaka mmoja hapa na leo narudia tena. Mimi tangu nimebale katika miaka ya 80, mimi sikubalehe zamani sana. Sawa sawa. Katika miaka ya 80 ya mwanzo ndo nimebalehe mimi. Basi tangu mwaka niliobalehe mpaka leo sijaacha kusoma juzu moja katika Qur'ani mpaka leo. Kila siku nasoma juzu moja, kila siku tangu mwaka 1982 mpaka leo sijaacha. Basi ahabbul a'mali ila Allah adawamuha wa in qalla. Na kuomba na wewe uwe hivyo katika matendo yako. Basi jambo letu hili tumelianza zamani na Mwenyezi Mungu ametuwafikisha na mwaka huu tumekutana nalo tena. Tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tudumu nalo katika Ramadhani ya mwaka huu mpaka tarehe 27 ya Ramadhani kama kawaida yetu. Tuseme amin. Na leo tutaanza suratu Yasin. Ni kusisitize kitu kimoja kabla tujaanza. Ramadhani ni mwezi wa kipekee katika miezi 12 ya mwaka. Ramadhani kama kawaida ya miezi mingine unaanza kujengeka kwa sekunde moja. Zikiwa 60 inageuka kuwa dakika moja. Na hizi dakika zikiwa 60 inageuka inakuwa saa moja. Na hii saa zikiwa 24 inageuka inakuwa siku moja. Na hizi siku zikiwa 7 inakuwa ni wiki moja. Zikikamilika 4 unakuwa mwezi mmoja. Hiyo ndio bia na desturi ya kila mwezi. Sasa tofauti ya mwezi huu, kila sekunde moja inalipa. Mwenyezi Mungu anateremsha baraka kwa kila sekunde. Sasa kapiga hesabu mwezi mzima una sekunde ngapi? Kila dakika Mungu anateremsha baraka zake. Kila saa Mwenyezi Mungu yupo katika kutubariki. Kila siku Mwenyezi Mungu anatubariki. Kila wiki mpaka kukamilika mwezi. Lakini si baraka tu, kila kimoja katika hivyo nilivyovitaja Mwenyezi Mungu anaturehemu. Sio rehema tu, kila kimoja katika hivyo nilivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufutia makosa. Kuna kutusamehe na kutufutia makosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yahutu al-khataya, anafuta. Kuna kusamehe lakini bado unakumbuka kile ulichoudhiwa na kufanyiwa, na kuna kukifuta kabisa kama vile hakijafanywa. Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, kwa kila nilichokitaja kuanzia sekunde, dakika, saa, siku, wiki mpaka mwezi wenyewe kamili, Mwenyezi Mungu kila siku ya hutul khataya, anatufutia makosa yetu, wayastajibu dua, na kila kimoja katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi yetu. Hebu mnaweza kuyakumbuka hayo mambo? Kwa kila sekunde na vyote nilivyovitaja, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anatubariki. Tusemeni katika njia shirikishi ili msiwaze vitu vingine. Anatufanyaje? Alafu anaturehemu. Anafanyaje? Kisha anatufutia makosa. Anafanyaje? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikiliza na kujibu maombi yetu. Anafanyaje? Lakini kuna kikubwa zaidi, Mwenyezi Mungu anatutaja indal mala'il a'la, indal Mwenyezi Mungu anatutaja kwa viumbe watukufu zaidi, malaika na wengineo, kwamba mnaona wale, sio kitu kidogo. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu asiyependa kutajwa. Kila unayemuona anapenda dhikra, aambiwe. Sometimes hata mimi wanakaa napenda kujua huko Buguruni watu wanasemaje habari zangu, na wewe najua hivyo hivyo. Sasa wale ni watu tu wa Buguruni, wa Manzese, Kariakoo, Kigamboni, ni wa Ulaya, Dubai, ni watu. Lakini hapa unatajwa na nani? Unatajwa na nani? Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi, na kutajwa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa akasema, fa'arullaha min anfusikum khair, na nyinyi muonyesheni Mungu juhudi ya kuzitafuta kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi, kwa sababu atakayekuwa katika kundi la watu atakaokwenda motoni ni yule ambaye atanyimwa haya yote tuliyoyataja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tusemeni waliyadhu billah. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda mimbar kama hivi, ikawa kila akinyanyua mguu anasikika akisema amin mara tatu. Wakamuuliza maswahaba, vipi leo mbona tumekuona vile? Akasema alinijia Jibril. Mara ya kwanza aliniambia amepata hasara yule mtu ambaye kwamba kasikia jina lako linatajwa kisha haja kuswalia. Tumsalie Mtume Muhammad. Akanambia sema amin, na mimi nikasema amin. Kisha akanambia tena amepata hasara yule mtu ambaye kwamba amediriki na amekutana na wazazi wake wawili, kisha haikuwa sababu yake yeye kuingia peponi kupitia wazee wake wawili. Sema amin. Akasema amin. Na cha tatu, amepata hasara mtu ambaye kwamba Ramadhani ilimkuta hai na akawa hana udhuru wowote, lakini hakusamewa na kufutiwa madhambi yake. Sema amin. Akasema amin. Ndio nikasema nitoe angalizo mapema na nizindushe. Tuna kawaida sisi, inapokuja, subhanallah, inapokuja Ramadhani kuna kiti sio kiti. Inapokuja Ramadhani tunakuwa na spidi kweli kuipokea. Umeona wingi wetu? Hebu geuka nyuma, tizama, tizama nyuma, tizama kulia kwako, tizama kushoto kwako, watu wachache hapo. Lakini kadiri tunavyokwenda mbele watu wanapungua. Mmenielewa? Hapa tunamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi anasema, inasemekana hivi na anahadithia mkewe Mama Aisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika mwisho mwisho wa Ramadhani anafanyaje? Yashuddul mizara, anajifunga mkaja au mkwiji na anawamsha watu wake na anahama majumbani kwake, anakuwa msikitini ila kwa haja. Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akianza Ramadhani kidogo kidogo kidogo, kadiri inavyoendelea ndio anaongeza kasi na spidi na juhudi zaidi, sie kinyume.
Inaanza Ramadhani kwa nguvu. Umeona leo tulivyoswali adhuhuri na alasiri na magharibi na tarawehe, utaiona leo. Lakini wewe njoo kama unahesabu au video chukua, kila tukienda mbele tunapungua, sivyo? Al-umuru bikhawatimiha, mambo siku zote yanazingatiwa mwisho. Kule mwisho wa mambo, khitamuhu misku, wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Mwisho wa jambo siku zote mwisho wake ndo mzuri. Wewe tazama kitu chochote, mwisho au mwanzo, utamu kwake. Wewe una akili,
Ndio. Hapo hapo.
si unaona mpaka ufike mwisho ndo
Mwisho. Mwisho.
umeelewa vizuri? Kula ni pale mwanzo au mwisho, basi kila kitu. Basi hata hizi ibada mwisho ndo kutaa. Msalie Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, msalie Mtume. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumin yauma alqaka. Hadithun sahihu. Msalie Mtume Muhammad. Allahumma, ee Mwenyezi Mungu wa haki, ij'al khaira umri, na kuomba jaalia bora ya umri wangu wote, akhirahu, mwisho wake. Mwisho. Maneno haya anasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuomba nani? Allah subhanahu. Bora ya umri wangu Mungu fanya mwisho, kwa sababu mwisho ndo tunatakiwa ipatikane kitu inaitwa husnul khatima.
Khatima.
Unaweza ukaishi vizuri ukivuruga mwisho feli. Lakini wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, chochote ninachokifanya, akhirahu, wapi? Mwisho wake. Wa khaira yaumi, na bora ya siku zangu zote, yauma alqaka, ni ile siku nitakayokutana na wewe uso kwa macho. Msalini Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi. Mimi na wewe, hii desturi ya kuanza mambo kwa nguvu na kadiri yanapoendelea tunayaacha kidogo kidogo, tumeipata wapi? Nani kigezo wetu? Sisi tunamuiga nani? Jamani, tumeelewana vizuri? Nimeanza hivi kwa sababu hapa naona raha watu wengi, lakini wallahi kadri tunavyoendelea mtakuwa mnaondoka mmoja baada mwingine, mmoja baada. Hebu mwaka huu sema na nafsi yako, sema na narudia tena, sema na mbona watu wengine kama wasemi, sema na nini? Kwa sababu kipindi cha Ramadhani shetani anafungwa. Shetani hapa shetani anafungwa kabisa kwa hadithi ya Mtume. Hamna mashetani, wamefungwa minyororo kabisa. Kwa hiyo ukiona unafanya chochote ujue ni wewe mwenyewe. Aada aduwika nafsuka alladhi baina jambaika. Mtu mmoja kaniuliza, sasa Walidi, kama mashetani wanafunga wale wanaoasu na kuwaje? Nikamwambia kilichosemwa anafungwa shetani, hafungwi mtu. Kwa hiyo wewe una wasiwasi aliofungwa shetani, sasa una wasiwasi na mtu aliofungwa nani? Au wewe nawe shetani? Imeeleweka vizuri? Yule bwana akasema, bwana Walidi unatusaidia sana. Ndio hivyo hivyo, ukijiona unapungua kidogo kidogo, ujue wewe ni zaidi ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aada aduwika, adui yako mbaya zaidi, nafsuka, ni nafsi yako. Shetani, Qur'ani inasema inna shaitana lakum adu. Umeelewa? Shetani ni adui yenu tu. Mtume anasema aada aduwika, zaidi ya adui yako kumpita shetani ni wewe mwenyewe. Simeeleweka? Ngoja niwape faida kitu kimoja. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi wa Hijiria? Nani anakumbuka? Mwaka wa pili, sio mwaka wa sita bwana.
Mwaka Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili katika Hijra. Mmenielewa? Na jihadi pia imefaradhishwa mwaka wa pili ule ule uliofaradhishwa Ramadhani. Na jihadi ya kwanza ni vita vya Badri. Mnanielewa vizuri? Baada ya kufaradhishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi 17 Ramadhani akachukua timu ikaingia katika medani ya vita, na walikuwa wachache 300. Makafiri walikuwa zaidi ya 1000 au idadi inayokaribia 1000. Lakini cha ajabu hawa wachache waliwashinda wale. Unajua kwa nini? Jamani, tizameni. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria na jihadi mwaka wa pili wa Hijiria. Chukueni faida hii. Na jihadi ya kwanza baada ya kufaradhishwa ni vita vya Badri. Na vita vya Badri Waislamu walikuwa wachache 310. Makafiri walikuwa 1000 na kidogo. Sawa sawa. Lakini cha ajabu hawa 300 waliwashinda 1000. Unajua kwa nini? Ramadhani ni mwezi wa kusafisha nyoyo. Ramadhani ni mwezi wa kusafisha ubinadamu. Ramadhani ni mwezi wa kuhakikisha mtu anashinda hawa nafsi zake. Kwa hiyo huwezi ukapambana na adui wewe ikiwa nafsi yako mbaya, atakushinda tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwaonyesha maswahaba na atuonyeshe na sisi faida ya Ramadhani, kawaambia fungeni. Walivyofunga manake wamezichoma nafsi zao, hayupo shetani tena, ni wao kumbe ndio wenye jambo. Kwa hiyo walivyoweza kujiweza wao nafsi zao kujifunga zikatakata, walivyokutana na makafiri walishindwa makafiri.
Waliwachinja sana.
Na tizama vita vingi naweza nikakuhadithia hapa zaidi ya 21, vyote vilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na Waislamu walishinda. Rudi katika vitabu vya historia utakuta hivi mpaka hapa karibuni karibuni, kwa sababu ya kazi ya nini? Ya Ramadhani. Cha ajabu, ndani ya Ramadhani unaanza kuonyesha uvivu, basi hata darasa unaingia unatoka, mwisho haupo kabisa. Tarawehe unaanza vizuri kwa mshindo, rakaa 20, kisha zinakuja kidogo kidogo 19, 18, mwisho unastaki kwenye 8 hapa, kwa sababu wako wengi watu wa 8 8, mwisho 2, mwisho wahabina wakafabina aljawadi. Hata Ramadhani haijaisha nayo uonekane msikitini.
Bila wakafa jawadu.
Cha ajabu sisi tofauti na maswahaba wenzetu. Maswahaba walikuwa na ibada nyingi na hazikuwatosha. Walikuwa na ibada nyingi na waliona haziwa. Cha ajabu sisi tuna ibada chache zinatutosha, nyingi zinatuchosha. Unajua Kiswahili? Tunachagua zile chache zitutoshe, tunaacha nyingi zisituchoshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wama minkum min ahadin yawmal qiyama illa wayalumu nafsahu fa in kana muhsinan fayaqulu lima lam azdad ihsana wa in kana ghaira dhalika fayaqulu lima la naza'tu minal ma'asi. Msalie Mtume Muhammad anasema hatakuja mtu yoyote siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote isipokuwa atajilaumu, akiwa mwema au akiwa kinyume cha wema. Yule mwema atajilaumia nini na yeye ni mwema? Sasa yule atajilaumu kwa sababu, kwa nini nisizidishe wema na wakati malipo ni haya? Malipo ni haya, nimefanya vile tu, ningeongeza. Na yule ambaye hakuwa mwema atajilaumu zaidi, kwa nini sikuachana na ubaya? Mwenyezi Mungu atukinge. Nimeanza hivyo katika darasa yetu ya tafsiri. Inshallah tusomeni aya mbili tatu kufungua darasa hii, lakini niwaombe tufatane katika safari hii mpaka tumalize. Hivi kati ya nyie na mimi wa kuchoka nani?
Lakini cha ajabu nyewe wenzangu ndo mnachoka, mimi ninaosema sichoki. Miujiza eh? Safari hii nataka nichoke mimi, nyie mje, mimi sipo. Tusemeni inshallah. Nisichoke.
Usimchokeshe.
Mnachoka nyie. Tunasoma suratu Yasin. Sawa? Suratu Yasin hii ni sura iliyoshuka Maka na ina aya 83. Na alhamdulillah watu wengi tumehifadhi suratu Yasin. Ina fadhila kubwa suratu Yasin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo. Likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni sura Yasin. Akasema faqra'uha inda mautakum, isomeni kuwasomea marehemu wenu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hapo kuonyesha kazi ya suratu Yasin. Ihifadhi suratu Yasin, ihifadhi, hifadhi, isome sana. Ni moja katika fadhila zake, sura inayoleta yusri katika maisha, yani wepesi katika maisha. Na ndio maana salafu na saleh na wazee wetu tuliwaona akiamka asubuhi baada ya swala ya alfajiri na nyiradi mbalimbali, hainuki pale alipokuwa isipokuwa asome sura tatu. Sura ya kwanza anasoma Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna. Umeelewa? Yasin anasoma yote. Akimaliza anasoma suratul Waqi'a. Bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, mpaka mwisho. Akimaliza anasoma suratul Mulk. Bismillahir rahmanir rahim tabarakalladhi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, mpaka mwisho. Semeni inshallah. Bwana, nyie Qurani tamu nyinyi, lakini sharti uikusudie na uitake Qurani kwa namna alivyoniambia mimi baba yangu. Anasema Qurani, nimesikia neno hilo kwa babangu mzazi na watu wengi mnamjua, ni mwalimu mkubwa wa Qurani. Akasema Qurani namna ilivyo, ukisoma kila siku yenyewe inakujia kila sekunde, inakukimbilia. Lakini ukiiacha siku moja tu, yenyewe inakuacha wiki moja. Tumeelewana vizuri? Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeifanya nyepesi Qur'ani kusoma, kuna anayetaka? Mungu, unataka kujua? Kwa nini unajua? Kwa sababu Qur'ani ukitaka kuisoma mwanzo inasumbua kidogo. Kuna mtu siku moja nishamwona akashindwa na hii Qul a'udhu birabbin nas, zimeparaganyika zile nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, qul a'udhu birabbin nas, maana nasi zimekuja hivi. Au kutane na zile kama wailul lil mutaffifin, sio mchezo. Wailul lil mutaffifin, hebu sema,
Wailul lil
utajikuta unajaza sawa sawa.
kunutu huku.
Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Soma fasayakfika, umeona aya kama hizo Walmustad'afuna, zipo aya hizo. Sasa ukikumbana nazo hizo tatu tu, mambo gani haya? Unafunga msafu wako unatafuta kuchati. Umeelewa? Alhaakumut takathur, maana shada alhaakumut takathur.
Kulikuwa na mtu mmoja si zamani tunamuita Fatarata tena, alikumbana na zile tara zilizokuwa katika Qur'ani. Mimi nakumbuka wakati nasomeshwa Qur'ani na mamangu nilikutana na ile fama rabihat tijaratuhum wama kanu wama kanu bwana nyinyi msome Qur'ani nyinyi.
Muhtadi.
Fama rabihat tijaratuhum wama kanu. Waislamu msiwe hivyo bwana, someni Qur'ani bwana. Ubize gani mliokuwa nao huo? Someni Qur'ani, ndio kitabu tulicholetewa na Mwenyezi Mungu. Kabla ya kusoma gazeti soma Qur'ani japo aya tatu. Umesikia Harun? Harun umesikia? Soma Qur'ani japo aya tatu kisha soma magazeti. Sasa siku niliposoma ile ananifundisha mamangu, fama wabihat tijaratuhum, pale kuna tee mbili, mamangu anataka nitamke hii moja kwamba ile ni idghamun kamil.
Moja
Mimi naambia mama, hapa hizi tee mbili nazifungua, fama rabihat tijara, ngumi nipigwa siku hiyo, bado kidogo niseme mimi mchezo huu wa Qur'ani.
hati shughuli hapo naacha
Lakini bahati nzuri baba yangu naye alikuwa mwalimu. Nilivyorudi nikamshtakia, bwana huyu bi mkubwa leo mimi ananisomesha na mimi najua harfu zote alif b t mpaka ye. Nimekumbana na hapa fama rabihat, hizi tee mbili yule bi mkubwa anataka iwe moja. Akanambia sawa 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 sawa, usiwe na wasiwasi, kunywa maji kwanza. Akanitia maji kidogo, kisha akanambia hizi ni tee mbili kweli, lakini kihukumu ya usomaji moja ina sakin, nyingine ina haraka. Inatakiwa zikikutana harfu mbili zenye kufanana, moja ina sakin, nyingine ina haraka, ile yenye sakin izamishwe katika yenye haraka.
yenye haraka
Aha, sasa yeye kuna bei alikuwa ananitia ngumi tu, ni kama si unajua mama tena alivyo, lakini siku ilikuwa niache kusoma. Na wewe usione tabu, kwa sababu uzuri wa Qur'ani, kila harfu moja unapata thawabu 10, kila harfu moja hiyo hiyo unapanda daraja 10, harfu moja hiyo hiyo unasamehewa madhambi 10. Sawa? Na yule anayesoma Qur'ani vizuri Mwenyezi Mungu anamlipa vizuri, na yule anayesoma kwa tabu tabu, ile inna inna, anafuta macho inna inna, huyu naye kila akikoa akipata tabu Mungu pia anamlipa. Maneno ya Mtume Muhammad. Kisha akasema sisemi alif lam mim ni harfu moja, bali alif harfu, lam harfu na mim harfu. Ndio Qur'ani hiyo. Sasa mi thawabu yote hii unamwachia nani? Kwa sababu tu kwamba uko bize sana Rashid. Neno langu ni hilo. Suratu Yasin ina fadhila kubwa sana, na wazee wetu wametuambia tuisome kila asubuhi kwa sababu inafanya wepesi katika maisha. Maisha yetu ni magumu, tuyaepesishe maisha yetu haya kwa sababu ya kusoma Qur'ani, na tuitangulize suratu Yasin kila asubuhi. Sawa? Na suratul Waqi'a, kwa nini walikuwa wanasoma suratul Waqi'a? Suratul Waqi'a sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, aliwahi kujua na mmoja katika maswahaba zake akamsikitikia kwamba mimi nakufa, lakini watoto wangu sina cha kuwaachia, sina katika mali, mimi mwenyewe nakufa maskini na watoto wangu watakufa ilhali ni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waachie suratul Waqi'a, itawatosha katika maisha yao. Waachie suratul Shekhe, ukisoma suratul Waqi'a kila siku unapata pesa. Nyinyi si mnataka hela? Katika Waqi'a zipo pesa. Kuna baadhi ya watu wakisikia sisi tunasema maneno haya wanapinga pinga, wana vitu wenyewe wanaviita radi. Pingeni tu, lakini watu wamefanya tajriba na wameona maisha yao. Suratul Waqi'a asubuhi, anzia kuanzia kesho, chukua msahafu isome kwa kuiangalia mpaka unihifadhi. Sawa? Na kwa nini Suratu Al-Mulku? Kwa sababu Suratul Mulku kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30. Mtu mwenye kuisoma kila siku asubuhi na kabla ya kulala, ile sura haitokubali mtu huyu kuingia motoni.
Mnanielewa au nasema sema tu? Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30, zile zitakuja kumuombea yule anayezisoma, hazitokubali kwamba ya Rabbi usinitie motoni, yule alikuwa akinisoma asubuhi na jioni. Mungu atujalie katika hapo. Suratu Yasin ina fadhila nyingi na inaitwa Yasin. Yasin, sawa sawa, eh? Yasin. Wanasema Yasin, Mwenyezi Mungu ndo anajua maana yake. Nini maana ya neno Yasin? Na imekuja kwa ahruful hijai ili kuonyesha ijazul Qur'ani kwa Waarabu waliokuwa wakati ule, wagundue maana yake nini na washindwe kuleta mfano wake. Kwa miongoni mwa sehemu zilizowashinda ni vitu kama hivi: Yasin, Hamim, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, Alif, Lam, Mim, Ra, Qad, Taha, vitu kama vile. Sawa? Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake. Lakini wanasema Yasin, inawezekana Yasin ni tasghiri ya insan, in tasghir. Yasin manake anaitwa mtu mdogo. Katika lugha ya Kiarabu ipo topic inayozungumzia tasghir. Nini? Mfano Khalid, mtu anaitwa Khalid. Khuwailid, Khalid mdogo. Amir ni amiri mdogo, Umair. Sawa. Walid baba mdogo, Ulaid. Mtoto walad, mtoto mdogo Ulaid. Ndio utaona kuna Humaid, Ubay. Sisi tunamuita Uledi, ile Uledi ya Kiswahili ni Ulaid. Sawa. Kitabu kidogo Kutayib. Sawa. Swahifa gazeti dogo Suhaif, Zuhair. Zile zinaitwa nini? Tasghir. Tusomeni lugha ya Kiarabu Na alhamdulillah Qur'ani imekuja kwa lugha ya wanasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyya. Tafsiri yake unajua, sisi tumeiteremsha Qur'ani inayotilika irabu, sio Qur'ani ya Kiarabu. Qur'ani inayotilika irabu, maanake ni lugha pekee inayotilika irabu. Unajua irabu? Irabu ni tasghir, ni ikhtilaf awakhiril kalim, ni kutofautika mwisho wa maneno. Mfano jaa walidu, dali na nini ina dhumma. Raaitu walida, dali na nini Ra. Marartu bi walidi, dali na nini Kisra. Jaa Muhammadun, dali na nini? Raaitu Muhammadan, dali na nini? Ina fataha. Marartu bi Muhammadin, dali na nini? Ina kisra. Ni lugha moja tu duniani, nayo ni lugha ya Kiarabu yenye mtizo huo wa kubadilika badilika mwisho. Sijui mnanielewa? Ndio Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, sisi tumeiteremsha Qur'ani inayotilika irabu. Sisi wenyewe Waswahili tunapwaga, amekuja Muhamedi, nimemuona Muhamedi, nimepita kwa Muhamedi, yule aliyoanguka Muhamedi. Sasa Muhamedi moja tu, lazima uje na swaga ya kilugha za Kiarabu. Jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Ndio hivyo. Sasa Yasin nini? Yasin wanasema hii ni tasghiri ya insan. Kwa hiyo ikakatwa ile ya ikabaki sin. Mnanielewa vizuri eh? Sawa. Yasin asili yake unai sin. Sawa.
طيب.
Basi hii ni kitabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yasin manake ewe Muhammad, ewe Kwa hiyo wale Yasini wengi wakisambaa sambaa wale wote Muhammad wale. Mmenielewa vizuri? Warangi pia wengi eh? Na Warangi kwa majina ya Kiarabu bwana.
Wamo.
Kuna mmoja akishawahi kuja mrangi mmoja kule kwetu anaitwa Fatahu. Nikamwambia wewe hilo jina la Mungu hilo. Anza nyuma kidogo, jiite Abdul Fattah.
Yupo.
Kuna mwingine anaitwa Kaifa. Kaifa haluka.
Chombo cha maji.
Sawa eh? Ili mradi jina la Kiarabu tu. Warangi. Sasa unaona huyu anaitwa Mursalina. Sasa Mursalina mitume. Maana huyu peke yake ni mitume. Hii hapa inakuja leo utaiona. Yasin akasema wal Qur'anil Hakim, wal na hapa kwa hii Qur'ani iliyotengenezwa vizuri kabisa. Wal Qur'anil, Mungu anasema na hapa kwa hii Qur'ani iliyotengenezwa vizuri sana, al muhakkam wal muhkam, Qur'anul Hakim.
Hakimu.
Sawa. Inna asemaje? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa lam yaj'al lahu alafu qayyima.
Aiwa.
Hizo ndio sifa za Qur'ani. Tumeiteremsha Qur'ani ambayo haijafanywa ni jongo jongo. Jongo unajua kupinda pinda. Qayyiman, imenyoka hiyo. Ndio Qur'ani. Sawa? Qur'ani haina jongo, imenyoka. Huwezi kupata makosa makosa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Yasin, ewe Muhammad, wal Qur'anil Hakim, na apa Mungu anaapa kuiapia hii Qur'ani, lakini Qur'ani yenye sifa gani? Al-Hakim, imenyoka kabisa, imetengenezwa vizuri. Kisha anachoapia, kawaida ya kuapa lazima ipatikane muksamu alayhi. Ameapa, anataka kusema nini? Innaka, kwa hakika wewe Muhammad, laminal mursalina. Umeona, laminal ni katika mitume iliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mursalin.
Kwa hiyo huyo mursalina. Kwa hiyo huyu mmoja pekee yake anaitwa mursalina, huyu mitume. Hao warangi hao ungeitwa mursal.
Bangu bwana, alhamdulillah.
Nani? Mursal, lakini mursalina. Lakini hii ukisoma nahwu, kadhaa kama summi bihi wama humil, ni nini? Ni jamu mudhakkar salim, lakini hii inaita ma summiya bi jam'i al-mudhakkar salim. Kwa hiyo wewe iradu yako jaa mursaluna, raaitu mursalina, marartu bil mursalina. Umeelewa bwana eh?
Uko vizuri kweli. Uko vizuri.
Ma summi, kuna al-ismu al-musamma bi jam'i al-muannath na ismu al-musamma bi jam'i al-mudhakkar. Nasema sema hivi ili tuje kule bondeni eh? Vitu hivi vinapatikana. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Sallu ala nabi. Nyekundu basi.
Wewe ungetumia nyekundu, mimi nacheza leo.
Nyekundu.
Vipi bwana? Inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Sawa sawa eh? Innaka laminal mursalina. Innaka laminal mursalina. Hakika wewe Muhammad ni katika mitume iliyotumulizwa. Tena ala siratin mustaqim, uko juu ya njia iliyo nyoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya njia iliyo nyoka. Sisi tunasema ihdina siratal mustaqim, mwenzetu ala siratin, na bado kuna mtu anatokea mimi kama Muhammad. Eh bwana, muogope Mungu wewe,
Wewe.
una hatari, unatisha.
Enda kidogo hapo kwanza.
Kuna msamiati unaitwa al-ifrat na mwingine unaitwa tafrit. Ifrati ni kumtukuza mtu mpaka akafikia daraja isiyomhusu kwenda juu huko Mungu nini, ile inaitwa tafrit, ni kumshusha daraja. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote hayatakiwi, tusimpandishe katika daraja akafikia kuitwa Mungu kama wenzetu wanavyomuita Yesu Mungu. Mtume hajafikia kwa daraja ya Mungu. Kul innama ana basharun mithlukum, lakini mimi yuha ilayya, mimi naletewa wahi. Kwa hiyo mtume hatuwezi kumsifu mpaka tukamwita nani? Mwenyezi Mungu.
Lakini hatuwezi kumshusha tukamshusha tukamshusha ikawa hana maana yoyote mpaka ukasema mimi kama mtume. Usiseme hivyo. Wenzio walipata tabu zamani. Waqalu ma li hadha ar-rasul yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kuna watu walisema huyu mtume gani? Ana nini? Anakula kama sisi na anakwenda sokoni. Unajua wametega wapi hapo katika anakula kama sisi? Manake anakula kama sisi, anakunya. Sasa pale umeondosha ukosefu wa adabu. Mungu anasema undhur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu, watizame vipi namna walivyokupigia mfano, sasa wamepotea. Mwenyezi Mungu atukinge na kupotea kwa kumdogesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Hii inasomwa tanzila au inaweza kusemwa tanzilu au inaweza kusomwa tanzili, zote sawa, ili mradi tu uweze kutetea kisomo chako.
Yes. Kaza.
Ukisema tanzila kwa fataha umetegemea nini? Tanzilu kwa dhumma ya lam umetegemea nini? Abdallah aka nani naitwa Abdallah wa mtoto. Tanzili umetegemea nini? Unajua kuna kubabaisha na kujua eh? Tanzila al-azizi, sawa, arrahim au tanzilul azizi rahim au tanzilil azizi rahim, yote unaweza kusema eh? Lakini ujue umetegemea. Ikiwa tanzila, nazzalnahu tanzila ala almasdar, sawa. Ukisema tanzilu, hadha tanzilu, hadha tanzilu, inakuwa khabaru almubtada almahdhuf, sawa sawa bwana. Na ikisema tanzili ni badali wal Qur'anil hakimi, ni badali ya Qur'ani. Kwa watu wanaosoma nahau wanayajua hayo, ndio inna anzalnahu Qur'anan arabia. Hizo ndio irabu zenyewe. Tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu inayotilika irabu. Kwa hiyo tanzila al-azizi rahim, hakika huu ni uteremsho, anakusudia hii tunayosoma hapa Qur'ani ni uteremsho al-azizi wa mwenye nguvu, arrahim mwingi wa rehema. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fasaha kusema, katanguliza al-aziz kisha akaleta arrahim ili usipate kumuogopa. Kweli ana nguvu, lakini arrahim ana rehema sana. Angeanza tanzila arrahim al-aziz, mambo angekuwa mazito, ingekuwa azizi inashinda rehma, lakini rehma inashinda nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana pamoja na makosa yetu na matatizo yetu na uvivu wetu wa kuabudu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga chunga pamoja na nguvu zake. Mambo tuliokuwa nayo ingekuwa sio ile rehma ya Mwenyezi Mungu, sijui tungekuwaje saizi. Sijui mnaelewa vizuri. Ndio maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasisitiza sana juu ya watu kusameheana. Samehe, samehe sana samehe. Mungu ameufanya msamaha kama kitu hivi katengeneza, akasema khudhil afwa, chukua msamaha, chukua msamaha, sawa. Alafu angalia kitu gani anasema akrabu litaqwa, wa in ta'fu wa an ta'fu huwa aqrabu litaqwa, kusamehe ndio karibu na ucha Mungu. Jamani, nitizameni hapa, nataka kuwapa faida kidogo, nataka kuwapa faida. Tupo katika saumu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili Ili tupate ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, mmelazimishwa kufunga kama waliolazimishwa kufunga wale waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Kabla yenu muwacha Mungu
Kumbe haya yote tunafanya lengo tufike kwenye nini?
takwa
Kwenye takwa. Swaumu hapa inatumika kama ni nini? Daraja la muumini kufika kwenye takwa. Jana tulisema Ijumaa hapa juzi, kati ya baina ya neno imani na takwa imewekwa swaumu. Muumini, unachotakiwa muumini, usitosheke na imani yako, hakikisha ufikie katika daraja ya takwa. Imani haimsaidii mtu imani, ila imani iliyomfikisha katika takwa. Narudia hapo, imani peke yake haimsaidii mtu, lazima imani ile ichume takwa. Ndio kule katika suratu Al-An'am, au kasabat fi imaniha khaira, sawa, au imani iliyomchumisha khairi. Khairi ndio ucha Mungu, sawa sawa. Kwa hiyo muumini nani? Muumini anataka afike kwenye takwa. Njia ya kupita ni nini? Swaumu. Umeelewa vizuri? Sasa kitu gani kinamkurubisha na kumweka karibu na hiyo takwa? Kusamehe. Mkisamehe, Mungu anasema wa aqrabu litaqwa, ndio karibu ya kufika hapo mnapotaka kwenda. Na wallahi imekuwa ni vigumu sana watu kusameheana, tunafeli kusameheana. Samehe ni kitu kigumu, kwa sababu anaweza kutokea mtu saa nyingine anaamua kukutukana tu mbele za watu, upo au haupo, unamjua yule Sele? Ah, Sele Sele nini bwana, Sele Sele, anaanza kutaja yale matusi makubwa makubwa yale, alafu anateremka hoja madogo madogo, anakuchamba. Maskini hakujui, huna uliomfanyia, hakusaidii chochote, lakini mdomo wake Mwenyezi Mungu ameujalia upende kukutukana tukana na kutukana watu. Sasa siku ukisikia fulani ananitukana pasi na sababu, wewe unajisikiaje? Basi msamehe. Inauma sana, lakini msamehe. Na ukimsamehe unamwangamiza, wewe unaokoka. Watu wengi wanatembea kama mabahaluli machepe wenda azimu kwa sababu ya kusamehewa. Yes, mimi namwachia Mungu bwana. Namwachia shehe, bora aseme namwachia polisi, atakuweka lock up, utatoa rushwa, utaachiwa, kiliko Mwenyezi Mungu. Ukiachiwa Mungu hana mambo ya kupokea rushwa. Ewe unasikia wewe unatukana tukana watu hapa, natoa mfano, bora uachiwe nani? Bora mtu akupeleke mahakamani kuliko sasa, bwana yule wa Mungu na mimi wa Mungu, namwachia Mwenyezi Mungu, mwachie afanye anachokitaka. Mungu hilo jambo anapenda sana. Umemkabidhi kwake, sio central hiyo, umemkabidhi kwa Mungu. Tusameheane, Sawa sawa. Nitoe faida kidogo tumalize darasa hii. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hapa kuna vitu vinaitwa takhfifat, vinaitwa takhfifat, yani vikhafifishi vya ile saumu yenyewe. Kuna takhfifatu Ramadhani, sawa, au takhfifatu saum. Ukiambiwa Ramadhani inakuja hiyo, unaonaje jambo hilo? Kila mmoja roho yake, hapana, usiogope. Hii aya yenyewe kama unaijua vizuri, utaikimbilia Ramadhani na utaifunga vizuri. Takfifu ya kwanza, Mungu amewaita watu kwa sifa ya imani. Hakuwaita kwa makabila yao wala kwa nationality zao, utaifa wao, wala kwa genda zao, wanaume au wanawake, wala kwa vyeo vyao. Amewaita kwa sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Unajua kwa nini? Enyi ambao wameamini, kwa Sababu muumini wa kweli, muumini baada ya kuamini kwake hakuna kigumu mbele. Muumini wa kweli hana jambo gumu wala zito. Ma kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum muumini anakuwa hana khiari.
Khiyara.
Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu tabdila. Muumini wa kweli yeye anapenda kufanya. Hii ni takfifu ya kwanza. Ndio maana kuita nyewe watu, maanake watu waoga, lakini wewe waumini, unasemaje Mungu? Labbaik, watu wanaitikia labbaik Allahumma labbaik. Unasemaje? Unataka kutuambia nini? Hii takfifu ya kwanza. Sasa ukiona ukiambiwa swaumu inakuja unaogopa ogopa, ujue imani hapo imekaa vibaya. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wa idha tuliyat alaihim ayatuhu wa ala rabbihim.
Zadatuhum iman.
Hiyo ndio sifa ya muumini. Muumini yeye anapenda kuitwa na Mungu ili apewe kazi. Hii ni takfifu ya kwanza. Sawa? Takfifu ya pili hiyo ni takfifu bil imani. Alafu takfifu ya pili wanasema takfifun bitashbih. Takfifun bitashbih, yani kukhafifishwa kwa kufananiza. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa na wakafunga waliopita kabla yenu. Sawa sawa. Kawaida ya mwanadamu yoyote akiambiwa utahama kutoka Dar es Salaam kuhamia Dodoma kama alivyohama Walidi, kumbe sio peke yangu bwana, na Walidi yuko huko. Takfifu bitashbih.
Tashbih.
Sawa sawa. Na siku zote utapenda kufanana na yule ambaye kwamba Mungu anamfananiza kwako. Hiyo takfifu bitashbih. Ya pili, ya tatu, takfifun bil hadafi. Takfifun yani kukhafifishiwa watu kwa kuonyeshwa lengo, sio kufunga ili mradi kufunga. Mfunge kwa lengo mpate kuwa wacha Mungu. Na maadamu wewe ni muumini una haja ya kuwa nani? Mcha Mungu. Sawa sawa. Na ya mwisho wanaita takfifun bilkam. Takfifun bilkammi, kwa watu waliosoma mantiki wanajua kuna kitu kinaitwa alkamu. Kamu ni idadi au kiasi, inaitwa alkamu, idadi au kiasi. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu milele? La, ayaman maduda, siku chache tu zenye kuhesabika. Sema kusema siku chache, siku zinazo hesabika, 1, 2, 3 mpaka 29. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inshallah kesho tutaendelea darasa yetu, tutaanzia hapo hapo Tanzila al-Azizi Ar-Rahim, Tanzila al-Azizi Ar-Rahim na kuendelea.
Ar-Rahim.
Wama alaina illa al-balagh mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum. Tuna dakika 5. Kuna swali? Hakuna eh? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bi khairin wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra min ridwanika al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waqfir sur'an takram man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fi.